بسم الله الرحمن الرحيم. ما زال حديثنا حول ما يسمى بتربية الإسلامية، كما تحدثنا في حصة الماضية حول تربية الإسلامية، واليوم نأخذ ما يسمى خصائص التربية وأهداف التربية. خلينا في أهداف التربية، بمعنى كل شيء، kila kitu kina malengo na kila kitu kina nini? Kina shabaha. Tumefahamiana vizuri? Sasa miongoni mwa malengo ya mfumo wa malezi ni nini? Kwa sehemu ya kwanza tusome takwinu wa i'dadi almuwatin as-salih. Takwinu wa i'dadi almuwatin as-salih ni kumtengeneza na kumwandaa mwananchi mwema.
Ni kumtengeneza na kumwandaa mwananchi mwema.
Kumtengeneza na kumwandaa mwananchi mwema. Yaani mwananchi kama mwananchi, kutokana na mazingira anayoishi, kutokana na jamii iliyomzunguka, yawezekana kwamba akawa si mwema. Tunafahamiana vizuri? Kwa madam kwamba mwananchi huyu atakuwa si mwema, ina maana utakuwa kupitia yeye inaweza ikadhihirika fasadi, uharibifu katika jamii inayofanyaje, inayomzunguka. Tumefahamiana vizuri? Lakini jambo pekee, pamoja na kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba mtu huyu kuwa na nini? Kuwa na akili, jambo pekee ambalo litakaloweza kumpambanua kati yake yeye sawa na wanyama, kwa maana kwamba awe ni mtu ambaye amelelewa katika misingi ambayo itakayoleta faida katika jamii inayomzunguka, ni lazima awe na nini? Awe na tarbia. Tumefahamiana vizuri? Kwa sababu gani? Tarbia ndiyo nyenzo pekee inayomtengeneza huyu mtu na kumwandaa kuwa ni mwema. Tumefahamiana vizuri? Ina maana kwamba kama utalelewa katika misingi ya tarbia, hautoweza kumdhuru mwenzako. Tumefahamiana? Hautoweza kumfanyia husuda mwenzako, hautoweza kumkashifu mwenzako, hautoweza kumfanyia ukatili wa kijinsia mwenzako, kwa sababu wote bado mnaishi katika jamii moja ambayo itakayokuwa na upendo. Tumefahamiana vizuri? Ina maana ukikosa tarbia, kinyume chake ni nini? Kinyume chake utaishi kwa ufisadi katika nini? Katika jamii. Utawafanyia ukatili wa kijinsia wenzako katika nini? Katika jamii. Utawakashifu wenzako katika nini? Katika jamii. Utawatukana wenzako katika nini? Utawadhalilisha wenzako katika nini? Katika jamii. Lidhalika naqulu fi ilmi alfalsafa ala anna tarbiya hiya alwiqayatu anil inhirafi waljaraimi walfasad. Tumefahamiana vizuri kwamba tarbia, malezi bora ndiyo kinga au nyenzo pekee inayomziwia mtu kwenda kuyatekeleza maovu, kwenda kufanya ufisadi katika nini? Katika jamii. Lidhalika naktashifu ala anna tarbiya hiya almuqaddamu ani taalimi, zai ma qara'na fi hissati almadiya, kwamba atarbiya hiya alahamu walilmu hiya almuhimu, wa idha iltaqa baina almuhimu walahamu falahamu muqaddamu min المهم. كفاية بقى، تمام كده. وبعدين تحقيق الكفاية الاجتماعية وتعليم الأفراد أصناف العلوم المختلفة. Tumefahamiana vizuri? Ni kuhakikisha mageuzi sawa yale ya kijamii. Kwa mfano jamii ikiwa nyuma, tumefahamiana vizuri, kimaendeleo, ili iweze kuendelea inahitaji nini? Inahitaji wanazuoni. Tumefahamiana vizuri, inahitaji wanazuoni.
Wanazuoni
Kwa hiyo moja kati ya malezi, moja kati ya malengo makubwa katika mfumo wa malezi ni kufanyaje? Ni kuhakikisha mageuzi katika nini?
katika jamii.
Katika jamii, wa taalimi al-afradi al-ulumi al-mukhtalifa, na kuwafundisha watu elimu tofauti tofauti. Kwa nini elimu tofauti tofauti? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia akili pamoja na fikra. Tumefahamiana vizuri? Kwa kuwa ametujalia akili pamoja na fikra, akatupa elimu kuwa ndiyo nyenzo ya kukuza nini? Akili zetu. Kwa hiyo hizi elimu ambazo tulizonazo tofauti tofauti, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba sisi tunajifunza si kwa lengo la kunyanyasana, si kwa lengo la kukebehiana, tumefahamiana, si kwa lengo la kudharauliana, si kwa lengo la kujitafahuri mbele za watu kwamba umefanyaje, Kwamba umesoma, bali elimu hiyo ambayo unaipata tofauti tofauti ni kwa sababu ya kutufanya sisi tuweze kuendelea. Ina maana wewe kama kiongozi, sifa ya kwanza kama nani? Kama kiongozi, hakikisha kwamba unazungukwa na watu wenye nini? Wenye ilmu, ili waweze kusaidia kwa kufikia malengo ya kile unachokitaka, ili jamii yako ipate nafuu kupitia nini? Kupitia wewe. Lakini ukifanya kinyume, kugeuza elimu kuwa ni sehemu ya kujitafahuri na kujidai, ina maana kwamba lengo halisi na shabaha haiwezi kufanyaje? Haiwezi kufikia. Hivyo tarbia inakutengeneza huko. Lakini sehemu nyingine, taaminu mustakbali al-afrad. Taamin, tusome taaminu mustakbali al-afrad, kwamba hii elimu hii, sawa, hii tarbia tumefahamiana vizuri, inakuja kutengeneza usalama wa maisha na mustakbali wa nani?
Ta'minu mustakbal wa watu.
Wa watu. Tumefahamiana vizuri kwamba tarbia, malezi ndio yanakuja kutengeneza mustakbali wa usalama na amani wa watu wanaoishi katika eneo husika. Maana yake nini? Maana yake mtu aliyelelewa vizuri hawezi kuwa ni sababu ya kuwadhuru wenzake. Tumefahamiana vizuri? Mtu aliyelelewa vizuri anapoona baya yu haraka zaidi kufanyaje? Kulitafutia njia za kuliondoa lile baya katika nini? Katika jamii, ili wenzake wasidhurike katika nini? Katika baya hilo. Tumefahamiana vizuri? Mtu aliyelelewa vizuri ina maana atakuwa karibu na watu katika kuelimisha namna gani wanatakiwa waishi na wataamaliane vizuri wao kwa wao na waweze kusaidiana na kupendana. Lakini kinyume na hivyo, kinyume na tarbia, ina maana kwamba wewe unaweza ukawa ni sababu ya kuharibu mustakabali wako na mustakabali wa watu wote. Tumefahamiana vizuri? Mfano, umelelewa katika misingi isiyokuwa sahihi, umelelewa katika mfumo mbaya wa malezi, ina maana utakwenda baadaye unaweza ukawa ni mwizi. Ukiwa ni mwizi, ina maana unawadhuru usalama wa nani? Wa watu wengine. Tumefahamiana vizuri? Ukiwa jambazi utadhuru usalama wa nani? Wa watu wengine. Lakini wakati huo huo unaweza ukaangukia katika masuala ya nini? Ya madawa ya kulevya. Tumefahamiana vizuri? Madawa ya kulevya, bangi, pombe, mihadarati na kadhalika. Tumefahamiana vizuri? Ina maana pale unaharibu usalama wa maisha yako na mustakbali wa nini? Wa maisha yako. Tumefahamiana vizuri? Almuslim man salima almuslimuna bilisanihi wa yadi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema Muislamu aliye kamili, sawa, ni yule anayefanyaje?
Salima
Anayewasalimisha Waislamu wenzake au Waislamu wenzake wanapata amani kupitia nani?
kupitia yeye
Kupitia yeye, bilisanihi, kwa ulimi wake, wa yadihi na nini.
wa
Sasa usitumie ulimi wako kwenda kuwajeruhi wengine au kuwakashifu wengine. Haya yanazuka katika jamii, mtu anashindwa kuhifadhi ulimi wake, neno analolitoa linaleta athari kubwa na kuizuru nini?
jamii.
Na kuizuru jamii. Tumefahamiana? Ihfadh lisanaka la yaldaghannaka innahu thu'ban. Tumefahamiana vizuri? Ihfadh lisanak la yaldaghannaka innahu
Annaka thuban.
Ikate hapo. Ya Allah.